Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na comment za watu hapa.
Yep.
Kila mmoja amejaribu kuzungumza lake na maoni ya watu yamekuwa ni ya kufurahisha zaidi.
Yeah. Okay.
Na hii hapa hivi ni baada ya Hamisa Mobetto kukanusha kwamba yeye hayuko kwenye mahusiano na Fred VUNJABEI.
Mm. Okay.
Yeye yupo na mpenzi wake mwingine ambaye anampenda kwa dhati, na watu kama wanadhani kwamba tarehe 16 mwezi wa 6 ambapo Fred, siku ambayo Fred VUNJABEI alitangaza kwamba anaenda kuoa hiyo siku, basi Hamisa amesema sio yeye anaenda kuolewa, ni mtu mwingine, labda mwingine kabisa.
Mm. Anaenda kuoa. Mm. Mtu mwingine labda baki.
Lakini vile vile Hamisa anadai kwamba hana hata taarifa ya hiyo ndoa.
Hiyo ndoa maanake hajui chochote.
Kwa hiyo mtu anaenda kuolewa tarehe 16 hana taarifa, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo Hamisa amejikataa.
Yaani siku zimebaki kama wiki mbili tu hivi na sehemu, alafu asio na taarifa kwamba wewe ndio unaolewa. Kwa maana yake Hamisa yeye kazipitisha kwamba hawapo wote.
Huyu hapa akaja akasema wacha nicheke tu jamani, kwa sababu kwamba sasa sisi tunataka muwe na mahusiano hata kama hamuna.
Kwa lazima.
Acha.
Haya bana, watakuwa
Kwa sababu kwamba kwa hiyo unatuona sisi ni watoto wa chekechea, sio?
wanajifanya sisi wajinga, wanatufanya sisi wajinga wakati tunajua kile kinachoendelea.
Unatufanya sisi wapumbavu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sasa sisi tunataka uolewe naye, hayo mengine sisi hayatuhusu.
Hawa timu yake hawa. Yaani ni kwamba ukishaolewa na Fred VUNJABEI tutatamba sisi kwamba Hamisa wetu ana nyota kupendwa na matajiri tu. Diamond kazaa naye, Majizo kazaa naye, afu leo ikaolewa tena na Fred VUNJABEI. Kwa hiyo alafu na Rick Ross bado anataka kufanya naye kazi.
Huyu hapa anasema kwamba mi nataka mahusiano yao yarudiwe rudiwe jamani, kwa sababu kwamba haya mliotaka sare mseme kimeumana.
Sare ya nini?
Mliotaka sare mseme kimeumana.
Ulikuwa unataka sare za washone sare za harusi au?
Za vijola vijola.
Wewe harusi sio ya kwako, unaanza kushona na masare ya nini ili iweje?
Ndugu yangu, kuna watu harusi sio yako unaivalia shela.
Sio ya kwao, mtu anavalia shela, si ndio hawa sasa? Kama walikuwa mshaka na vikundi jamani, michango tarehe 16 ni harusi ya Hamisa. Jamani.
Mtu mmoja alisema kwamba mimi yani Diamond akimuoa Zari nafunga mtaa siku nzima.
Mtaa mzima. Hiyo siku afanyi kazi yoyote, mtaa mzima anafunga kwa shangwe.
Hapa anasema kwamba kimeumana, kwa sababu kwamba subiri yangu twini mi mwezi wa 9, alafu ukisema nyo na kubroko sasa hivi. Kwa sababu kwamba mimi najua unabatizwa ni kufunga ndoa parokiani, tulia. Kwamba mimi najua unabatizwa na kufunga ndoa parokiani. Hii ni au na? Kwa sababu ameandika tueni.
Na okay.
Au ni kubatizwa na kufunga ndoa parokiani, tulia.
Nahisi hiyo.
Kwa sababu kwamba huyo ni Hamisa jamani. Kwa sababu kwamba ukiona hivyo ujue ashaachwa shoga yangu.
Kwamba ukiona anaanza kuongea maneno kama hayo, je kaachwa. Lakini unajua ni vizuri sana, nani ashaye kusema kwamba yeye mwenyewe Hamisa ashaye kusema kwamba hivi ni vizuri sana kumfanya mpenzi wako wa private kwa sababu hawa wanaume wanaibisha. Unakumbuka kwamba unajifanya unamweka public, watu wanakuwa wanamuona, mpenzi wake na Hamisa, afu akija kukuacha unaanza kuaibika tena wewe.
Ni kweli.
Lakini asivyo hata kama ameachwa Hamisa leo, kama kweli labda alikuwa kwenye mahusiano na Fred wameachana, na ana uhakika. Hamisa atapinga miaka yote kama mimi sikuwa na mahusiano na Fred. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na faida ya kuwa na mpenzi private ndo kama hii. Mkiachana inakuwa kule kule.
Unajua saa kwamba kashapigwa tukio tayari. Kwa sababu kwamba kwamba umenisemelea maskini. Kwamba umenisemelea maskini, anagundu huyu dada. Yaani umenisemelea kwamba neno ambalo nilikuwa nataka kulisema wewe umelisema, eti anagundu huyu dada lakini kwa sababu kwamba hatumjui huku.
Anataka kusema yeye. Sawa.
Kwa sababu kwamba si aseme tu ali kwamba kwamba si aseme tu alilipwa kuboost kazi kwamba kazi iendelee. Anasema we know that you got paid. Ana maana gani?
Alilipwa kuboost kazi
Kwamba si aseme tu alilipwa kuboost kazi ziendelee. Kwenye issue gani?
na Fred au kipindi ameenda naye Iringa kule au?
Wenda.
Okay.
Kwa sababu kwamba kwa hiyo tajiri alikuwa anatafuta kiki, sio? Lakini Fred VUNJABEI hajawahi kusema ana mahusiano na Hamisa.
Hajawahi kusema yeye mwenyewe, hajawahi kama na Hamisa. Hapana.
Sema hata yeye mwenyewe pia aga anasema kwamba jamani, tusiamini maneno ya kina Aristote, tusiamini maneno ya kina Baba Levo.
Kina Baba Levo
Wanaosema kwamba eti oh, baba na mama, baba na mama wana enjoy.
tajiri. Wana enjoy. Kwa watu hapo moja kwa moja wanaamini kwamba Kweli hao ni wapenzi hawa. Kwa sababu kulingana na story unazosikia afu tena leo waje waone wapo wote, watu wanaamini kweli hawa watu ni wapenzi.
Umeingia saa kwamba mahusiano unayaficha wewe ukija kwamba anasema kwamba mahusiano unayaficha wewe ukija kutahamaki yamepotea jumla jumla.
Kwamba anayaficha afu akija kushtuka mwisho wa siku wameshaachana.
Yameshapotea jumla jumla.
Okay, sawa.
Sasa kwamba sasa mbona Mwijaku alisema Fred VUNJABEI anamlipia ada Dylan? Mwijaku naga sana ropoka tu.
Unajua kuna na wakia gani? Leo mimi nahisi hapo kuna ukweli ndani yake Hamisa na Fred.
Kwenye nini?
Hamisa na Fred. Ila tu ni basi wanaamua tu kuchezeshaga tu, tuchezeshea akili tu yani. Unajua kuna kipindi fulani jamaa kwa ameenda siku ni Morocco, sasa kwa ameenda wapi? Alafu nani Hamisa akaposti akasema kwamba anashukuru ametoa zawadi ya kutoka Morocco, sio si Morocco.
Yeah.
Alafu alikuwa Morocco alikuwa ni Fred VUNJABEI. Unaona sasa akasema nani? Ni Morocco si?
Morocco ilikuwa ni Dubai sijui.
Ilikuwa sio Dubai. Nchi za Afrika tu hapa, sio huko. Hapa hapa tu Afrika, si ni Gaboni, si Gaboni, yeah, unaona.
Gaboni.
Alikuwa yani manake alikuwa Gaboni alikuwa ni Fred VUNJABEI. Alafu Hamisa anashukuru kwamba amepewa zawadi kutoka Gaboni. Na alikuwa Gaboni. Sasa watu wakasema kwa hapo manake ni mpenzi wake. Unaona kwamba na kipindi kile amefungua ile Kids Mobeto Kids Corner, vile vile anamshukuru mpenzi wake kwa sababu kama nimetafuta lakini mpenzi wangu ameweza kunisaidia.
Wewe unastukia sana.
Yaani hizo ukianza kuonyesha doti, unaona watu walikuwa na mahusiano labda ndio wameachana sasa, unaanza kutuambia kila mtu kwamba mimi sikuwa na mahusiano yangu, hata urafiki hatuna urafiki kivile.
Msemo wako ndo yanakuwaga raha hivyo.
Yeah, of course.
Kwamba bwana yalikuwa private, wakiachana wanaachania huko huko.
Wana kule kule yani inakuwa maana yake unakuwa hata hujui kwamba ni kweli alikuwa kwenye mahusiano au hapana.
Huyu hapa baada ya kusema kwamba sasa mbona Mwijaku alisema Fred VUNJABEI anamlipia ada Dylan. Comment za watu hapa ni nyingi kwa sababu kwamba we kumbe hiki ni kimanzi, kwamba kumbe hiki kimanzi ni kiongo. Anasema kwanza hadhi, kwamba hadhi ya kuolewa na Fred ya kina kabisa. Kwa sababu kwamba wewe una hadhi ya kuolewa na nani? Wewe una hadhi ya kuolewa na nani?
Kama yeye ana hadhi ya kuolewa na Fred.
Kama Hamisa na Fred hana hadhi ya kuolewa na Fred.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwamba umeona makeup, lakini shoga yangu wakipiga picha wanavyokuaga malaika, unaweza kujikuta unamlilia Mungu kwa nini amekuumba hivyo. Huyu mwingine anasema kwamba mahusiano okay, nimerudia kwamba mahusiano ni aficha wewe kuja kutahamaki yamepotea jumla. Kwa sababu kwamba hata mimi sipendi kuwa naongelea sana maex zangu jamani.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba kwani hamjui anamuoa Test Chocolate jamani? Fred VUNJABEI nyie hamjui kwamba anamuoa Test Chocolate?
Yes,
Huyu hapa akasema kwamba kwa sababu kwamba we koma. Mwingine anasema kwamba wewe napinga. Kwa sababu kwamba sisi tunajua wewe ni bibi harusi mtarajiwa. End of discussion.
Hamisa. Sisi tunajua kwamba wewe ndo bibi harusi mtarajiwa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.